Na Wakenya wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na hatua ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wake wote alipovunja baraza la mawaziri. Wakenya wengi wakipongeza hatua hiyo, wakiitaja kuwa yenye ujasiri na hekima kwa wakati huu ambapo Kenya imeendelea kukumbwa na maandamano ya vijana wanaotaka uongozi bora. Hebu tusikilize baadhi ya maoni ya Wakenya.
Ombi letu kwa Mheshimiwa Rais, anapojiandaa kuleta baraza la mawaziri jipya, aepukane kuleta wanasiasa katika baraza la mawaziri.
We do understand that in the county government, there have been a lot of manipulation. I want to tell the governors that now when we are done with the national government, we are directly coming to you. You must be accountable for the public. You must be accountable for the voters who voted for you in.
Isikuwe ati ni lazima ati mtu alikusaidia kwa nini sijui ati kwa maana politics nini ndio umuingize kwa ministry.
Please, we want to see people in jail. We want to see those corrupt guys in jail. We want to see them rot in jail because they have stolen our future. These guys are stealing our money, they are stealing our taxes, they are stealing our future.
The pressure is increasing. The pressure is increasing. Hatutakubali kurudi nyuma. Nataka niambie Rais Ruto, kuna wale mawaziri ambao wameenda nyumbani, wachunguzwe pesa ambayo waliokuwa nayo wakiingia ilikuwa ngapi? Sasa hivi wametoka kazini, wako na nini? Hii kama wako na pesa excess, EACC ifanye kazi. Kama EACC hamtafanya kazi yenu, msishangae mkituona njiani. We will come for you.
Kati atakapoteua baraza la waziri upya, aangalie vijana. Ikiwezekana baraza lake la waziri aweke 50% of the young people in his government. Kitu ya pili, wale ambao ataweka wawe ni watu ambao who have integrity, ambao wakichunguzwa mambo yote ambayo wamekuwa wakifanya pale nyuma iwe kweli wanaonekana wanaweza kuwa kwa ile ofisi kama waziri.